الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، ولله.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله ونكبرك تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر. شرع المواسم والأعياد لحكم لا تحصى وتقدر. الله أكبر. أعاد علينا من مواسم فضله ما يعود في كل عيد ويظهر. الله أكبر عدد ما كبروا في المساجد والطرقات. الله أكبر عدد ما وقفوا بالمزدلفة والتقطوا الجمرات. الله أكبر ما حاج حاج واعتمر. الله أكبر ما لب ملب وكبر. الله أكبر ما تاب تائب واستغفر. الله أكبر ما طاف بالبيت العتيق واستلم الحجر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islam. Pale waumini duniani kote wamejumuika kulitukuza na kulipeperusha jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa watukufu Islam. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ninakuhusia ndugu yangu Muislam, usia wa mwanzo, usia wa pili, usia wa mwisho. Maisha mazuri ndugu yangu ni wewe kurejea kwa Mola wako ukajidhalilisha na kumnyenyekea ukimcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hani'an lakum farhatal Eid, pongezi kwenu watukufu Islam, furaheni kwa kusherekea sikukuu yenu ya Idi. A'yaduna laysat ka a'yadihim, sikukuu yetu ndugu yangu Muislam siyo kama sikukuu ya upande wa pili. A'yaduna sila, sikukuu yetu ni watu kuzidisha mapenzi baina yetu, familia zikatembeana, watoto.
Rudi katika familia. Ayatuna ibada, idi yetu sisi ni ibada. Watukufu Islam, ni miezi miwili takriban ilimalizika, tuliutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukasherekea idi yetu katika kutekeleza ibada, na leo sikukuu yetu hii ya kuchinja na watu kumwabudu Allah ni sikukuu ambayo inaambatana na ibada ambayo ni ibada tukufu ya hija. Watukufu Islam, walilhaji hikamun adhima, hija mnayoisikia ndugu yangu Muislam ni ibada ambayo ina hikma zilizokuwa kubwa alizoweka Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghayatun jamila, na ina malengo yaliyokuwa bora watukufu Islam, wa maqasidun nabila, na ina makusudio matukufu ibada ya hija, fi dini wa dunya wal maashi wal maad, katika dini yako na dunia yako, katika maisha yako hadi akhera yako, kuna faida kubwa katika ibada tukufu ya hija watukufu Islam. Wa awwalu min tilka alhikam, na miongoni mwa hikma kubwa za mwanzo kabisa watukufu Islam katika ibada tukufu ya hija, tahqiqu tauhid, ni mtu kuthibitisha tauhidi ya kweli, tauhidi ya kumjua Allah peke yake isiyolegalega kwa matatizo na maisha ya dunia. Fashiaru lhujjaj, nembo ya mahujaji huko Maka, neno lao ni muitikio mmoja watukufu Islam, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Tunakuitika Mola wetu, tunakuitika, tunakuitika, hauna mshirika wewe Mola wetu, tunakuitika. Hakika shukurani zote, neema zote kamilifu ni vyote hivyo ni wewe, tunakuitika, huna mshirika ya Allah. Hiyo ndiyo nembo ya kumtukuza Allah, kuonesha hakuna ambaye ana uwezo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba ndiye muweza wa jambo, na ndilo neno linazagaa katika mji mtukufu wa Maka, nayo ni tauhidi watukufu Islam. Wa tamamihi ikhlasu lillahi ta'ala, na hii ibada ya hija mwanzo tauhidi na mwishoni ni tauhidi, watu wawe na ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atimul hajja wal umrata lillah, itimizeni hija yenu, itimizeni umra yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, tauhidu ndiyo Allah kuumba hii dunia, tauhidu ndiyo sababu ya Allah kuteremsha mitume hapa duniani, tauhidu ndiyo sababu ya Allah kuumba pepo na moto. Watukufu Islam, tauhidu ndiyo sababu ya Allah kufaradhisha jihadi, watu wakapoteza maisha, ni kwa ajili ya hii tauhidi. Ndugu yangu Muislam, hii ni dunia tunaishi, haiwezi ikaganda sehemu moja, lazima itabadilika. Ndivyo ada ya dunia. Kuna kipwa ndugu yangu Muislam, kuna masika ndugu yangu Muislam, kuna wakati wa mvua na kuna wakati wa jua. Tambua haya ndiyo maisha ya dunia, hayawezi yakabaki sehemu moja kama mwanadamu. Kuna siku maisha yanakuwa mazito na kuna wakati wa maisha kuwa mepesi, lakini usivunje tauhidi yako ukaenda kwa binadamu eti akusaidie maisha yamekataa. Usivunje tauhidi yako. Leo unakuta wengi wanakimbia kwenye maombi watukufu Islam, ile tauhidi ya kumjua Allah anaiporomosha na anabatilisha matendo yake yote katika kwenda wamfanyie maombi. Ayuha almuslimun, Waheshimiwa watukufu Islam, fa fi hadha al-yawm al-azim, katika siku hii kubwa, yajtamiu al-hujjaj min mash'ari Muzdalifa, ni siku ambayo mahujaji wamekusanyika maeneo matukufu ya Muzdalifa wakielekea maeneo matukufu ya Mina. Yalbasuna ziyan wahida, wamevaa vazi limoja mahujaji huko Maka. Wayulabuna bitalbiyatin wahida, na wote wanamuitika Allah kwa muitiko mmoja. Ndugu yangu Muislamu, labbaik Allahumma labbaika, tathbitan liqaulihi, wanathibitisha maneno ya Allah aliposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu wote duniani ni wandugu. Fala farqa baina al-ajami wala arabi, hakuna ubora kwa mwarabu dhidi ya mtu mweusi, wala fadla li abyad ala al-aswad, wala hakuna ubora wa mweupe kwa mtu mwingine, illa bitaqwa Allah, isipokuwa ni kwa watu kumcha Allah. Qala Allahu ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mcha Mungu wenu, mbora wenu ni yule mcha Mungu zaidi yenu. Watukufu Islam, haya ni mafunzo ambayo yanatufunza mimi na wewe tuishi duniani, na usimdharau ndugu yako, labda maisha yake ni maisha duni. Usimdharau ndugu yako, labda wewe una cheo ulipata, usimdharau ndugu yako, labda katika familia yeye bado ni duni. Hapana ndugu yangu Muislamu, cheo chako hakiwezi kukufanya uwe bora mbele ya Allah. Kabila lako haliwezi kukufanya uwe bora mbele ya Allah. Pesa zako haziwezi kukufanya uwe bora mbele ya Allah. Ubora wenu ni kadiri mnavyozidi kumwogopa Mola wenu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, watukufu Islam. Al-yawm, hii siku ya leo watukufu Islam, yaumul afwa wal musamaha, ni siku ya watu kusameheana watukufu Islam. Faman arada min Allahi al-afwa wal maghfira, yule ambaye anataka apate kutoka kwa Allah msamaha na maghfira ya Mwenyezi Mungu, falyafu walyasfahu anin nas, basi ajitahidi awasamehe na wapuuze wote waliomkosea. Ni kweli uko kwenye haki, ni kweli ulidhulumiwa, ni kweli ni haki yako, lakini samehe kwa ajili ya Allah. Na huyu ndiyo Uislamu. Mtembelee ndugu yako, mjulie hali, mtembelee kaka yako, toa nongo wewe na dada yako, toa nongo wewe na ndugu zako, toa nongo wewe na jirani zako. Sameaneni kwa ajili ya Allah. Yule mwenye kutanguliza msamaha, hakujali labda mimi niko kwenye haki, ana ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliafu walyasfahu, watu wazuri ni wale wenye kusamehe, ni wale wenye kupuuza yote waliyotendewa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi amtaki na nyinyi Allah kusameheni? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayesamehe kwa ajili ya Allah na akaleta suluhu, umoja ukarudi, familia zikarudi kwa kitu kimoja, ujira wake uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasilu man qata'akum, waheshimiwa watukufu Islam, ungeni undugu kwa wale waliokuvunjieni undugu. Wa a'tu man haramakum, na wapeni wale ambao jana wamekunyimeni. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, hakika malipo ni sawa na matendo. Ukiyatenda hayo una pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Waheshimiwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Inna min maqasidi shari'atina, hakika katika malengo na mafunzo na Ya sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Ihtiramu ulama, ni watu kuwaheshimu wanazuoni mashekhe. Ihtiramu umara, ni watu kuwaheshimu viongozi ambao walijaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwanza katika mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu, tuheshimu viongozi wetu wa taifa letu, tuheshimu viongozi wetu wa dini yetu. Ukiyafanya hayo, elewa umeenda na makusudio na malengo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Wa kullu hadhihi innama hiya limaslahatina. Na unapoheshimu serikali ukaheshimu viongozi wa dini, elewa ni kwa faida yako wewe ndugu yangu Muislamu. Walimaslahati biladina, na ni katika faida ya taifa lako ndugu yangu Muislamu. Wa huwa manhaju aslafina, na huyo ndiyo mwenendo wa wema waliotutangulia, kuheshimu viongozi wa dini,
Viongozi wa dunia, madama ndiyo viongozi wetu, tuwatii na tuwaheshimu watukufu Islam. Wa taati liwulati al-amri, na kuwatii viongozi ijapo sio wa dini, na kuwaheshimu ndugu yangu Muislamu ni mafunzo na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atiu llaha wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na muwaheshimu viongozi wenu. Mkiwaheshimu viongozi mkawasapoti, hatua itapatikana. Jamii yetu tutatoka katika hii hatua na kupiga hatua nyingine, tukishikamana na kiongozi wetu ambaye ni mheshimiwa mufti na jopo lake lizima, tukashikamana na kiongozi wetu mheshimiwa kadhi na jopo lake lizima katika mambo ya maendeleo, tukawasapoti, jamii itapiga hatua katika hatua nyingine kwenda nyingine, watukufu Islam. Na tukisema tuachie kila kitu, malumbano mara kwa mara, kidogo mizozo, tutabaki kuwa pale pale ndugu yangu Muislamu. Tukiwa na umoja, tukawasapoti viongozi, maendeleo yatapatikana katika jamii yetu hapa Burundi. Hata hilo jengo ambalo linasimama ni mara moja, watukufu wa Islam, litamalizika. Na si hayo tu, tukimsapoti kiongozi, jengo litakwisha, italeta chuo cha Kiislamu kitasimama, chuo kitakwisha, zitakuja hospitali za Kiislamu zitasimama, kwa sisi kuwa kitu kimoja. Lakini kila mtu akiwa kivyake, kila mtu akifanza kivyake, tukapinzana sisi kwa sisi, tayari umoja wetu utapotea na nguvu zetu zitaondoka, na hapo ndipo adui anakuja kukukamateni. Anasema Allah tabaraka wa taala, fala tafarraqu, msifarikiani ndugu yangu Uislamu, fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mkifarikiana mtafeli na nguvu zenu zitaondoka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ninaanza kwa mara ya tena kulisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu ni mkubwa, watukufu Islam. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Pindi umoja wake umedhihirika na utukufu wake ukadhihirika, wakati watu wamekusanyika maeneo matukufu wakimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi yaumi al-Eid al-adha, tuko katika sikukuu ya Idi ya kuchinja. A'dhamu al-ayami 'inda Allah, sikukuu miongoni mwa sikukuu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna a'dhama al-ayami 'inda Allah, hakika siku kubwa mbele ya Allah miongoni mwa masiku yaumun nahri, ni hii siku ya leo ya watu kumwaga damu. Thumma yaumul qar, kisha masiku matatu baada ya hii ya leo, manake hizi siku za kuchinja. Rawahu Abu Daud wa huwa ahadu idai lmuslimin. Siku hii ya leo watukufu Islam ni moja mwa siku kuu zaidi ya Kiislamu. Waqad yaghfulu nnasu maa sururihim an dhikrillah, lakini pamoja na hayo kuna watu kwa furaha wanamsahau kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku ya kumtukuza Mola wenu. Fakanat dhikru fi ayamiha fadila, kumtukuza Allah katika haya masiku kuna malipo mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu, nayo ni haya masiku watukufu Islam. Wa hiya ayamu tashriq, nayo ni masiku ya watu kuchinja na kukausha mboga. Waqala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriq, masiku haya watukufu Islam, ayamu lakli washurbi wa dhikrillah, ni masiku ya watu kula, masiku ya watu kunywa, masiku ya watu kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa sana. Rawahu Muslim. Ndugu yangu Muislam, ukiwa barabarani mtaje Allah katika haya masiku, uko sokoni mtaje Allah katika haya masiku, uko napika litukuze jina la Allah katika haya masiku. Kuna fadhila na ubora uliokuwa mwingi. Wa fi ayami tashriq ibadatun maliyatun badaniya, na katika haya masiku ya kuchinja na kukausha kuna ibada ya mali na kiwiliwili. Wa hiya min ahabbil a'mali ila Allahi ta'ala, na ni katika matendo ambayo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi makubwa. Qaranaha Allahu bisala, ibada hiyo Mwenyezi Mungu ameimambatanisha na sala, akasema katika Qur'an, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah kisha mwaga damu kwa ajili ya Allah. Wa fiha ihya'u li sunnati abina Ibrahim, wanaomwaga damu siku ya leo na haya masiku wanakuwa wamehuisha sunna ya baba yetu Ibrahim. Waqad hatha Allahu ala al-ikhlas fi an-nahri, lakini pamoja na hayo ndugu yangu Muislamu, Allah ametuomba na kutimiza tuwe na ikhlasi katika kuchinja vichinjwa vyetu. Wa an yakuna alqasdu wajha Allah, na usichinji isipokuwa kusudio lako ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La fakhran, usichinji kwa sababu ya kujifakharisha, wala riaan, wala usichinji kwa sababu ya kujiona watu wakuone, wala sum'atan, wala usichinji kwa sababu usemeke watu wakusifie. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, hizo nyama zenu mtazochinja hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala, wala hizo damu zenu mtazomwaga hazitomfikia Allah tabaraka wa taala. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Allah anachotazama ni moyo wako wa ucha Mungu wa wewe kutekeleza hiyo ibada, ndugu yangu Muislamu. Wala yatadhammaru min ghilai thamaniha, na wala mtu usitazami thamani ya kichinjwa ni kubwa. Fathawabuha inda Allahi azim, elewa thawabu za hiyo ibada ni nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na tukimaliza kuchinja, watukufu Islam, tuwakumbuke mayatima, tuwatazame mafukara, tuwatazame maskini wa Kiislamu, wajane wa Kiislamu tuwatazame, familia zisizojiweza tuwatazame, familia ambazo maisha ni duni, na wao wapate furaha katika sikukuu ya leo, wajihisi na wao wamesherekea sikukuu kama wengine. Na hayo ndiyo aliyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni katika hivyo vichinjwa na kisha muwatembelee wenye maisha magumu, mafukara, na wao pia muwape.
ألا وصلوا وسلموا عباد الله على النبي المصطفى والرسول المجتبى، فقد أمركم الله تعالى بذلك، فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا به الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتهادوا تحابوا، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.